Asante sana na karibu katika kipindi chetu cha Cosmos Connect. Na siku ya leo kama vile unavyoona tuko katika sehemu tofauti. Hatuko kwa studio kama vile ni kawaida yetu. Ni kwa sababu tumeweza kutembea kwenda kutafuta habari yeyote ambayo yanajiri. Kwa siku ambazo sio nyingi tumekuwa tukiona picha inapotembea mtandaoni ya dada mmoja ambaye anaitwa Phylicia Kamchuru Mnene ambaye anawania kuwa katika kiti cha ubunge cha Taveta. Basi ikabidi tubishe hodi katika boma yake, na leo tunakujia tukiwa katika boma yake sehemu za Mtakuja huku, na ni kwamba tu tumekuja kusikia kutoka kwa mama mwenyewe ana azma gani kwa ajili ya watu wa Taveta, ana malengo yapi kwa ajili ya watu wa Taveta. Na mama, tumefurahi sana, asante sana kwa kutupokea katika sehemu hii yako.
Karibu sana.
Yes. Katika hapa Taveta tumekuwa tukiona katika mitandao ya kijamii, tunaona tu picha inapostiwa Kamchuru Kamchuru kila mahali Taveta, watu wanauliza Kamchuru ni yupi huyu, ni nani huyu? Sasa labda tu uweze kujitambulisha kwa watu wa Taveta, waambie labda majina yako tu, mahali unatoka, alafu sasa tutaendelea kutoka hapo.
Asante sana na karibu tena. Kama ulivyosema, majina yangu ni Phylicia Kamchuru Mnene. Mimi ni mzaliwa wa Taveta. Baba yangu anaitwa ni marehemu George Kitavi Mnene. Na mama yangu ni marehemu Dorothy Neema Mnene. Na tumelelewa na tumeishi pale Russia, Taveta. Lakini kwa sasa niliamua kutengeneza boma. Mtoto unapokuwa lazima utoke uende ukatengeneze boma yako.
Nikiangalia hapo kwa boma yako mandhari ni mazuri. Hongera sana.
Asante.
Nimependa sana, the compound is good, very well arranged. Hiyo inaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye una value sana mambo ya environment.
Kabisa.
Sasa ukiangalia hii Taveta yetu, umeamua kuitia kiti cha ubunge.
Naam.
Ambacho kiti cha ubunge hiki kiko na interest nyingi. Ni watu wengi ambao wameonyesha nia ya kwamba wanakitaka hichi kiti. Sasa wewe kama Phylicia Kamchuru, nini ambacho kilikufanya uone kweli mimi nahitaji niende kuwa mbunge wa Taveta? Nini kimekuvutia zaidi?
Aha. Asante kwa swali zuri hilo. Nadhani kama nilivyosema, muda mrefu sana sana nadhani tunakaa kando, tunaangalia kwamba mambo yanavyoendelea. Na msukumo wangu umekuja zaidi ya kuangalia na kujiuliza maswali mengi sana. Na swali la msingi nilijiuliza ni kwamba sisi wananchi wa Taveta tumebarikiwa sana. Tuna rasilimali nyingi mno, na nadhani hata maeneo mengine ya Kenya wanatamani rasilimali ambazo tulizokuwa nazo. Je, kwa nini rasilimali hizi bado mwananchi wa kawaida hajanufaika nazo vile ipasavyo? Kwa hiyo hayo ni maswali, ni maswali magumu na ni maswali ambayo ndio maana yakanisukuma kusema kwamba bwana, lazima tuwe katika uongozi ambao unaangalia manufaa ya mwananchi, kila familia, kwa sababu uongozi ni dhamana. Uongozi ni dhamana na lazima pia kiongozi awe na uongozi wa kushirikisha ushiriki wa jamii. Mimi ni muumini sana wa naomba niongee Kiingereza kidogo, wa servant leadership. Ya kwamba Ya kwamba wewe lazima utumike.
Kiongozi anayetumika.
Ya kwamba wewe uko pale kutumika na mwananchi. Kwa sababu mwananchi ndio mwajiri wako. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mambo mengi na pia nimeona kwamba pengo lipo la uongozi katika maeneo mengi. Na ni muumini pia, apart from servant leadership, ni muumini ya kwamba lazima uongozi uwe na uwajibikaji. Bila uwajibikaji hamna uongozi. Sio kweli.
Sawa kabisa.
Na pia na mimi ni muumini sana wa matokeo, results. Sio kusema tu, Lakini lazima kuwe na result na result zile zionekane, na zinapoonekana lazima zionekane hadi katika mtu wa chini kabisa. Je, ananufaika vipi? Je, huyu mkulima anapata faida kwa biashara yake? Je, mimi ambaye naishi hapa karibu na mbuga, nina feel safe nyumbani kwangu? In terms ya kwamba kwa sababu sisi tu katika wildlife corridor, si ndio?
Yes.
How safe, niko safe vipi katika pale ninapoishi? Je, mimi kijana ninapotoka ama ninapoenda shule nina matumaini ya kesho? Kwa hiyo yote hayo nimeyatafakari na ndio maana nikaamua ya kwamba nadhani uwezo ninao kwa sababu experience ninayo. Kwa taaluma, mimi nimefanya human resource management. Kwa Kiswahili ni kwamba nimedeal na rasilimali watu. Nafanya mambo ya leadership, nafanya mambo ya governance kama consultant na change management. Kwa hivyo nimedeal na projects nyingi ambazo ni about transformation.
Okay.
Kwa hivyo kama ni uwezo ninao wa zaidi ya miaka 20 wa ndani na nje ya nchi. Na sasa hivi tuangalie matokeo, tunataka kwenda wapi? Na sisi kizazi chetu tujiulize, kizazi kijacho kitatujudge sisi vipi, tumeiacha Taveta yetu vipi?
Sawa kabisa.
Asante.
Sasa kwa kuzungumzia hapo, umetaja kwamba suala la wanyamapori ambao pia wewe ni jirani. Na nilipokuwa nikija hapa nikaona mpaka hata kuna sehemu katika boma lako ndovu zimeingia na bado pia mambo kama stima bado sijaweza kuyaona katika sehemu hii. Sasa unapokuwa mbunge wa sehemu hii, katika hii mambo ya wanyamapori kuingiliana na watu, kuharibu mazao na maboma, labda ingekuwa ni wewe katika kiti pale, ungekuwa umeyashughulikia kivipi?
Unajua vyote ni muhimu. Yaani kwamba human life huwezi kucompromise in terms ya kwamba ya maisha ya binadamu. Na pia conservation ni muhimu. Lazima tuwe na wanyamapori kwa sababu hii ni kipato cha taifa na ni hazina ya taifa. Yote ni muhimu. Lakini kwa vyote lazima tu balance na kuwa na ubunifu zaidi.
Okay.
Cha kwanza, tuseme shirika ambalo lina jukumu, let's say KWS, si ndio? Ni ushirikishaji. Lazima tuwe katika partnership. Lazima uwe na partnership na viongozi, lazima kuwe na partnership na community ambayo inazunguka, kwa sababu wale ndio wanaathirika zaidi. Na solutions ambazo mimi ningeweza kutoa, tusiangalie tu challenges. Lazima tuangalie kwamba je, kwa sababu siku zote tunaambiwa tutatengenezewa sijui fence imekatika, electric fence. Lakini katika hiyo period, waiting period, kwa sababu si lazima fedha zipatikane, hiyo ni kitu cha kawaida. Katika waiting period tunaweza kufanya vipi ili kuprevent matukio kama haya? Kama umesema hapa, ndovu wameingia, wamekula karibu eka 2 za mapapai.
Nimeona hata nimeshangaa sana.
Wamekula njugu, wamekula kila kitu yani, in other words. Cha kwanza, je, tuangalie tunashirikiana vipi na county government, hata kama ni kuweka solar fencing katika maeneo ambayo yameharibika.
Yes.
Na wacha fencing tu, hata zile solar, kwa sababu tumebarikiwa na jua. Kwa nini tusiweke security lights, tena jua kali kabisa, security lights ambazo ni za solar, ili kuweza kuwasaidia wale wakazi, kwa sababu hii Hizo ni prevention mitigation measures.
sasa ni mitigation measures. Okay.
Cha pili, kuwe na kama community, ushirikishaji wa community in terms like a community watchdogs, ambapo pale unawashirikisha vijana, unawawezesha vijana in terms of scouting, training ya kwamba wanaweza vipi kudeal na wale wanyama wanapokuja. Umeelewa? Na pale pale hata unaweza kuweka community kit ambacho sio expensive, ya kwamba umpatie watu hizi whistles, ili mtu alert ya kwamba bwana, mimi nahitaji nini? Msaada. Kwa sababu wakati huu kitu tunafanya, tunachukua madebe, tunapiga kelele, "Uu!"
Mpaka nini, inabidi sasa hivyo ndio mnafukuza ndovu.
Sisi ndio kwamba sauti koo zinafanya nini? Zinaisha. Kwa hiyo kuna kits maalum.
Yes.
Unanielewa?
And to go further, kwa sababu lazima pia tuangalie long term, ya kwamba long term how do we manage this? Ni kwamba vijana hawana ajira. Tuna TVT, yani hizi vocational training centers. KWS wanapartner vipi na hizi vocational training centers ili kuweka zile course maalum za wale wardens ama how to prevent hizi wildlife ili pia wapate ajira hapa na pale.
Skills ambazo zitasaidia.
Skills ambazo zinaendana na matatizo yetu na resources zetu hapa Taveta.
Kwa hiyo kama ni courses zinakuwa aligned na hizi matatizo ambayo tunayoyapitia huku Na ile ambayo tungependa kurekebisha.
Kabisa. Absolutely. Alafu tukiangalia in terms ya kwamba even process ya kufuatilia tuna tatizo, it takes quite a bit of time ambao unaweza ukaelewa. Lakini tunarahisishe vipi yani kwa mkazi wa kawaida, kwa sababu sio rahisi, kwa sababu kutoka hapa kwangu mpaka mjini ni shilingi 300, 400, kurudi shilingi 300, 400, kwenda kwa chief labda shilingi 200 au 300. Kwa hiyo by the time amemaliza, yani sio chini ya shilingi 5,000. Watu wangapi wanaweza waka afford shilingi 5,000? Je, waki break the box kwa kufikiri, wakasema tunafanya digitization ya kwamba wewe mwathirika uende kwa chief tu kuripoti. Kwa hiyo pale wewe unapata tu code, kwa hivyo unaweza kuifuatilia nini kwenye mtandao ya kwamba assessment imefanyika, mtu wa agriculture amefika, yani wanaambiana wenyewe kwamba kuna coordination kwa ofisi na ofisi.
Sasa ingekuwa ni rahisi sana hivyo.
Ingekuwa ni rahisi sana hivyo.
Then kuna jambo ambalo umelisema kwamba Taveta kuna rasilimali nyingi ambazo hatujajua kuziutilize na kuna watu wengi nje wanazitamani.
Sana.
Wanapenda hapa Taveta. Kuna bwana mmoja ashaniambia Taveta ni kama vile Eden, kwamba kuna kila kitu na mtu ana fursa ya kufanya mambo makubwa.
Kabisa.
Sasa ukiangalia hii Taveta, ni vitu gani wewe unapokuwa mbunge unaona hivi nikivitumia kama rasilimali yetu, hata viwango vya kiuchumi vitaweza kuinuka vya hapa Taveta?
Aha. Tuanze na kilimo. Kilimo ndo utu, ya kwamba ndio toka enzi za jadi ya kwamba Taveta ni swala la kilimo. Kwa sababu gani? Tuna maji, tuna chemchem za maji nyingi tu, Njoro Springs, upande wa Chala, sehemu nyingi tu. Tuna riparian lands, zile wetlands ambazo zilikuwa gazetted. Yes. Tuchukue example ya Jipe Settlement Scheme, for example. Hiyo ni agricultural land. Lakini hamna maji.
Hamna maji.
Ya kwamba ukitaka kufanya jambo lazima uingie gharama ya kuchimba nini? Kisima. Ukiangalia tu Jipe Settlement Scheme peke yake, ni kwamba inaweza kuproduce chakula na ikalisha Kenya. Ni kwamba Taveta inaweza kuwa food basket ya Kenya.
Kwa hiyo tuko na potential.
Potential ipo, na wengi wameiona. Wengi wameiona. Kwa hiyo tunaweza, ni kwamba ni swala kuangalia kwamba how tuna involve vipi national government, si ndio?
Yes.
Tunafanya vipi investment conferences ili kushowcase Taveta ina jambo gani. Turudi, tunakuwa swala la kilimo, si ndio? Tunapokuwa na public private partnership, tunaweza kutengeneza water infrastructure. Kwa sababu visima tunavyo, lakes tunavyo, everything. Ni swala la feasibility study, swala la ku pitch hizi investments, whatever. Nadhani wafadhili watakuja na wafadhili wataona na wafadhili watafadhili.
Na hapo itakuwa pia kazi zimeundwa pale.
Na kazi hapo, vijana watapata ajira. Kwa sababu with that ni kwamba tutakuwa hatutoi raw product kwenda kwa bei ya chini. Kwa nini mkulima auze ndizi kwa 200, shilingi 200, shilingi 300? Siku hizi 200, yani 200 unaifanyia nini?
Hata 100 zinapatikana.
So unaona, shilingi 100 unafanyia nayo nini siku hizi katika hii economy? Kijana anapata ajira kwa sababu pale pale tunapo manufacturers watakuja, viwanda vitafunguliwa. Unanielewa? Viwanda vitafunguliwa kwa sababu sasa, nitoe example ingine ya Chala, nyanya zinaharibika pale.
Yes.
And yet tuna uwezo wa kumleta investor Na kusema kwamba afungue tomato paste kiwanda ili vijana wapate nini? Wapate ajira. Unaelewa? Sasa hiyo ni example moja.
Okay.
Tuende example ya pili, rasilimali tuna Lake Jipe. Lake Jipe, kwa takwimu za 2024, ilipata output, ile production ilikuwako almost 100.4 million Kenya shillings. Unaelewa, eh? Lakini kuna ripoti ilitoka research, inasema kwamba ile ecosystem ya Jipe sasa hivi inaanza kuharibika. Kwa hivyo lazima tuangalie jinsi ya kusave lile ziwa. Kwa sababu lile ziwa lina uwezo wa kutoa samaki kubwa hivi, sio vile viomena wa sasa hivi, na kufanya export. Je, tuna wale ambao wamekuwa katika fisheries sector wana wajibu gani wa kusave lile ziwa, either through safe fishing, proper fishing nets? Wakati mwingine ziwa lazima ulifunge ili samaki waproduce yale mayai ili waweze kuproduce. Hiyo ni standard.
Wanachukua break kwa muda fulani, so that they mature.
Wanachukua break kwa muda hata wiki 2 zina mature, hata mwezi zina mature.
Natoa kitu iko na value.
Kinatoa kitu kina value. Kwa hiyo, can you imagine the number of jobs ambazo zitatoka katika hiyo project ya Lake Jipe? Kwa hivyo kuna swala la tourism pale, kutakuwa na swala la ecosystem, kutakuwa na swala la fisheries, fishing processes, everything. Huo ni mfano. Mfano mwingine tuangalie boda. Sisi tunaona kama ni boda, ile sio boda tu.
Kuvuka tu.
Tunavuka tu, vijana wanaenda sherehe, wanaenda kusherehekea pale.
Sherehe kidogo, tunarudi.
Hapana, takwimu zinasema hii miezi 6 iliyopita malori 17,000 yamepita pale. Kwa hiyo baadaye nakuchallenge uende ukatafute numbers ni kwamba ni pesa ngapi hapo imepita. Je, vijana wetu wamenufaika vipi
na ile pesa?
Kuna kijana hapo, unaweza kusema, "Ah, vijana wetu labda ndo madereva wa yale malori," si ndio? Wana ajira? Hamna.
Wengi ni wa nchi za nje kutoka Rwanda, wapi?
Ehe, Umeelewa, eh? Haina tatizo kama wametoka wapi, lakini pia kwamba tumewawezesha vipi hao vijana wetu, kwa sababu bado narudi pale katika TVET, zile vocational colleges. Tuna course ambayo tunasema tunafundisha vijana wetu kuwa madereva malori ya kwenda mbali.
Okay.
Umeelewa, eh? Kwa sababu huwezi kusema, "Oh, hatupati ajira," lakini kumbe huku vijana wetu tumeneglect in terms of building that skill ili iendane na uchumi wetu wa Taveta. Kwa hiyo lazima tujiulize ya kwamba sawa, sisi ni border town, hawa farmers tunawasaidia vipi? Tumeweka cold storage warehouses ambao wanaweza kustore produce zao zisiharibike, ili waweze kupata market nini, value. Vile vile tujiulize ya kwamba tunapoweka zile, hawa vijana pia kuna courses za logistics, kuna courses za warehousing, za clearing and forwarding, ili waweze kushindana katika lile soko la nini, la ajira sasa hivi.
Tukiangalia now that tumesema tuko katika hapa town ambayo kwa border, na nimeona wewe ni mtu ambaye unadeal sana na takwimu na statistics. It seems you are very good at numbers na research na kufuatilia. I'm even afraid hapa leo nitakula hesabu mingi sana. I'm not good at mathematics. But pale border, labda unaona ile border yetu tunaweza iwezesha vipi? Kwa sababu vile imekuwa, tumesema kwamba vijana wengi hawajafaidi pale, lakini tuko katika town ya border. Ukienda katika town zingine za border, kuna activities mingi, watu wamesaidika kiuchumi. Ukienda kule ni Busia, ni wapi. Sasa hii Taveta, what do you think can be best for Taveta as a border town?
Okay. Ya kwanza, pale border town tuna town inaitwa New Town.
Yes, yes.
Tuanzie hapo. Cha kushangaza, all these years, New Town imebaki ni ile soko tu. Lakini lazima tuweke infrastructure.
Lazima tuweke umeme, lazima tuweke maji ili wale investors ama wenye maploti waweze kuendeleza hizo sehemu. Kwa sababu bila infrastructure huwezi kuexpect mtu aendeleze sehemu, si ndio?
Okay.
Lazima tufikirie kwa mapana yake. Wale ambao wanakaa katika sehemu za viongozi wafikiria kwamba wanapoteza opportunity nyingi tu. Lazima tuweke infrastructure. Cha pili, katika planning ile ya kitambo hiyo hiyo ya Newtown, tuliambiwa kutakuwa na dry port.
Yes.
Ambapo it makes sense kwamba dry port kwa sababu ya border town, kuwe na dry port ili mizigo ifanye nini? Iende kama ni nchi za jirani ama inaingia inakuwa stored.
Kunakuwa na activities nyingi pale.
Activities nyingi pale. Sasa nimeshtuka kusikia kwamba imepelekwa Voi. You wonder why and how, na hapa ndio border town. Labda tungeelezwa whoever made hiyo decision kwa nini alichukua hiyo decision. Na pia tukaambiwa tunaletewa reli zile za zamani bado, ambazo zitasaidia in terms of usafirishaji wa nini? Wa mizigo, wa vyakula, et cetera. Ambapo ni jambo jema.
Kwa hivyo hakungekuwa na kizuizi cha dry port
ya dry port. Hakuna kizuizi chochote cha dry port kwa Taveta, kwa sababu pale kungetokea warehouses nyingi sana. Clearing and forwarding zingekuwepo pale sana. Si vijana wangepata ajira bwana?
Hizo ni kazi.
Hizo ni kazi. Na wangefaidika na rasilimali yao. Sasa yani mimi nataka nione how does it make business sense kupeleka dry port Voi na sio Taveta.
Okay.
Sio kwa ubaya, lakini nafikiri tunahitaji majibu kwa hilo swala. Lingine tuna, kama utaita airstrip ama airport.
Yeah.
Yani lazima tufikirie kwa upana wake. Tusifikirie kwa kiubinafsi ya kwamba bado sisi ni border town. Na tuna Tsavo, tourists wanakuja. Ambapo inge make sense ya kwamba route tourist anaweza kutoka Mombasa hata na ndege akaja akatua Taveta, kwa sababu anataka kuona Tsavo na anataka kuona Mount Kilimanjaro, ili avuke tu hapo dakika moja akaangalie Mount Kilimanjaro.
Hata Lake Chala pale.
Hata Lake Chala. Akaangalie Lake Jipe.
Jipe.
Ehe. Na sisi tuna historia ya First World War. Kuna ninio, Very rich history ambazo kuna zile sehemu za memory za the First World War.
Very rich history.
So if we tap into that opportunity, na not only that, hata watu ambao tunafanya, tumeongea mambo ya agriculture, ile inaweza kutumika kuexport maua, mayai, wanyama.
The same same airport.
The same same airport.
Hey, mawazo yako ni mapana sana. Mawazo yako ni mapana.
Ndio nakwambia nimefikiria kwa kina na kwa muda, si ati nimekurupuka tu.
Sasa ukija kuangalia, umetaja suala la mambo ya biashara katika boda, ukataja suala la mambo na TVET pale, ukataja mambo na kuhusiana na wanyamapori. Sasa ni jambo gani lingine ambalo unaona wewe pia unaweza ukalitatua sana katika hii constituency yetu?
Education.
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 Okay.
Education, education, education. Kwa sababu education ndo msingi.
True.
Na lazima tujenge ule msingi.
Ndio.
Na unaujenga vipi ule msingi? Lazima tukae. Lazima kila kitu lazima kiwe shirikishi. Lazima wakae wazazi, tukae viongozi, wakae viongozi na sisi wananchi, pamoja na walimu na wakuu wa mashule na macolleges.
Okay.
Na lazima tuzungumze tumetoka wapi, tuko wapi na kwa nini tuko hapa. Na je, tunatokaje hapa tulipo? Na tunataka tuwe wapi? Kivipi? Unapopeleka mtoto shule, wewe kama mzazi unataka, sio swala ya kupata elimu tu.
Unajua kuna ile elimu bora ama bora elimu?
Ah, bora elimu.
Sio swala la bora elimu. Kwa sababu sasa hivi dunia nzima tuko katika economy ya kidijitali. That is one thing. Na ndio ni vizuri kujenga majengo and all that, lakini lazima tufikirie hata mtoto nyumbani anaweza akasoma siku hizi kidigital. Tumeanza kuwezesha vipi hawa vijana in terms ya skills, in terms ya life skills, hasa life skills, kuanzia darasa la primary school. Unaelewa, eh? Kwa sababu huyu kijana lazima umpatie uwezo wa kujitegemea. Na haianzi atakapomaliza shule, yateke msingi uanze pale ile elimu ambayo tunafanya nini, tunaitoa. Mimi ni muumini sana wa skills development. Lazima tuwe na vijana leo hapa Taveta wanaweza kufanya coding, machine learning, wana understand artificial intelligence ni kitu gani, si ndio? Lazima tuwe na vijana ambao wanasema kwamba mimi nina uwezo wa kufanya welding, lakini sio welding tu kwa kiwango fulani, hata naweza kufanya welding, naweza nikaenda hata Mombasa wapi na nikafanya kazi katika port, nikafanya welding katika nini, katika hizi ships. Unaelewa?
Mawazo mapana.
Mawazo mapana. Lazima tuwe na mfumo wa counseling, coaching. Lazima tuwatafute watu ambao wanaweza kuwa mentors wa hawa vijana ndani ya ule ule mfumo wa elimu, kwa sababu huwajengei uwezo wa sasa tu, unawajengea uwezo wa nini? Wa kesho, kwa sababu hawa sio viongozi wa kesho, hawa ni viongozi wa leo.
Wa leo.
Na lazima tuweze kuwajengea uwezo nini? Leo. Sisi labda tushaanza kupitwa na wakati kwa sababu ya umri, lakini sasa lazima tuangalie kesho. Kesho ya hawa vijana. Mimi ni mama, nina vijana wanne, kwa hivyo naelewa ni mama, ni single mother, ni mjane, kwa hivyo naelewa hawa watoto wanataka nini na ni vipi tunaweza kuwajengea nini uwezo. Cha pili, lazima tuangalie tuna libraries. Taveta tuna libraries?
Hakuna hata moja.
Na si ati hatuna hata physical library. Siku hizi hata unaweza kupartner na Kenya National Library na ukapata mobile, Na ukapata digital, na wakaleta, ukawa hata na mobile vehicle ili iweze kusaidia hizi shule.
walete vitabu.
Unaelewa? Cha tatu, lazima tuangalie ku strengthen parents teachers associations in terms ya kwamba mimi kama mzazi lazima niwe part ya usimamizi wa ile shule, hata kama ni shule ya serikali, kwa sababu nataka nini? Nataka matokeo chanya. Matokeo lazima yafanye nini?
Yawe mazuri.
Yawe mazuri. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba tunapata matokeo gani, tunajenga vizazi vya kesho ambavyo vitaweza kujitegemea na kujenga taifa lao. Tuanze na walimu. Walimu ni hazina kubwa sana. Kwa sababu wewe na mimi bila mwalimu, mimi mwenyewe ni mwalimu kwa sababu ni trainer, lakini ni adult.
Adult. Okay.
Na huyu mwalimu pia lazima tumtambue. Tumtambue. Na kwa experience yangu lazima ummotivate mtu ambaye anajitolea. Can you imagine wewe uko na watoto 40 ama zaidi katika darasa moja? Sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo. Yaani lazima tu appreciate, sio kazi ndogo. Kwa hivyo huyu mwalimu tunatengeneza program zipi ambazo zinaweza kummotivate? Tunakuwa na awards zipi za kumotivate hawa walimu ili tupate yale matokeo chanya? Tunawasikiliza vipi? Tunatengeneza mifumo gani ya kuwasikiliza wale walimu na changamoto zao ili kuendelea kufanya nini? Kuwawezesha. Tuangalie pia head teachers. Wale ni viongozi, by the way. Kwa sababu Kawaida mtu una move kuwa specialized skill alafu unakuwa kiongozi sasa. Sasa hawa pia wanajengewa vipi kuendeleza ule kuwa kiongozi imara na anayewajibika ili apate matokeo katika zile shule. Hiyo lazima tuliangalie.
Kweli.
Then kuna swala katika education hiyo, ukiangalia kama tuna pesa ya mwananchi katika ile CDF fund, si ndio?
Yes.
Ambayo mainly focus yake sana sana, mostly majority ni upande wa education. Na ukiangalia labda katika mwaka au katika tuseme term mzima ya miaka 5 unaweza kupata hata zaidi ya milioni 750 ukipiga zile hesabu.
Yes. Ambayo inaingia katika constituency.
Ambayo inaingia kwenye constituency. Hiyo sio hela ndogo. Hiyo sio pesa ndogo, I mean. Unaelewa? Kwa hiyo for me, lazima to think differently about bursary in terms ya kwamba kwa sababu it's an investment. Na lazima kuwe na framework ya kusema number one, je, mtoto ambaye ana uhitaji anapata? La, hiyo ni lazima. Lazima kila mtoto mwenye uhitaji apate.
Kwa hivyo need basis.
bila ubaguzi, Bila ubaguzi, bila chochote, on a needs basis, ambayo lazima kuwe na framework ya kuestablish ya kwamba huyu ni mtoto ambaye ana need ya ile nini, ya bursary. Huachii hapo, lazima umlee huyu mtoto. Huwezi tu kutoa pesa alafu ndio Na uache.
Invest na uache.
Haiwezekani, utakuwa sasa umefanya nini? Lazima kuwe na process, lazima kuwe na framework kusema sasa huyu yuko college ama anaenda college, umempa bursary, ama yuko secondary school, after that matokeo yake ni vipi, unaenda naye vipi through mentoring, eh? Lazima ufollow up progress, kwa sababu baadaye utataka yeye arudishe ile investment, sio kwa kipesa, ila kwa kujitolea katika jamii in the same way, in the mentoring, counseling na coaching ya wenzake wanaopata ile bursary.
Kuwe ni all round.
Kwa hivyo iwe it's a cycle ya kwamba kila mtu ananufaika na ile nini, ile bursary mtu anayopata. Kwa hivyo lazima kuwe na framework. Lakini ukitoa tu, oh, 10,000, 10,000, ukija kuuliza haya, wangapi wamefikia wapi, hauna takwimu, hauna chochote. Lazima tunapofanya jambo tuwe na end in mind. Goal yetu ni ipi? Goal yetu ni kuwa na vijana Taveta ambao wana uwezo. Na sisi tutajivunia kwamba sisi tulichangia through nini? Through bursary.
Kwa hiyo sasa unapata ile bursary ni on need basis.
On needs basis.
Kwamba huyu tumeona uhitaji wake, huu unakaa ni 20,000. Huyu uhitaji wake ni 10,000. Ili wote wakaweze kufaidika jinsi wanaweza kufaidika. Kwa sababu pia tumeona bado kuna kuwa na changamoto. Saa zingine mtu amepewa bursary, student is very bright, lakini bado balance ni kubwa, anarudi nyumbani kwa sababu ni flat rate. So nafikiri hiyo ni changamoto ambayo labda ungependa kuingililia. Then katika masuala ya education, Taveta kuna msemo watu wanasemanga Taveta haijaumbiwa elimu. Yaani elimu imekataa kabisa Taveta. Do you believe in that?
Lazima waichambue wanaposema kwamba elimu ni nini. Sijui umenielewa? Kwa sababu kuna elimu unataka mtu asome theory, acram vitu, apite mtihani, alafu unampeleka kumwajiri, hawezi kufanya, cannot produce.
Practically hakuna kitu.
Hakuna kitu. Lakini kuna yule, labda huyu ni mtu wa skills, ni mtu wa mkono. Kila mtu ana kipaji chake, si ndio? Labda mimi nimeamua, mi nitafika form 4, lakini mi nataka kufanya biashara. Utamtupa yule au utamwezesha? Watu hawafanani, hatufanani. Na labda Wataveta kusoma wamesoma wengi sana tu. Umenielewa, eh? Kusoma watu wamesoma, wengi wapo nje ya nchi, wapo ndani ya nchi, wapo Nairobi, wako kila mahali na wamesoma. Hata wewe pia umesoma.
Sasa sielewi hiyo kusoma in quotes what they mean.
Hiyo dhana inapokuja ni kwamba transition to universities sio nyingi, wengine hawaendi colleges, sio nyingi. Sasa anasema kwamba hii elimu tuna invest a lot, lakini kule mbele hatujui, kama vile ulikuwa unasema kwamba kuangalia the end game.
Lazima tuangalie the end game. Lazima tuangalie, lazima kuwe na ufuatiliaji, lazima kuwe na end game, lakini hiyo pia inahitaji nini? Inahitaji commitment upande wa wazazi na upande wa uongozi. Hasa kwa upande wa wazazi lazima commitment iwepo, lakini mimi ni muumini sana kwamba mtu kuteleza sio kuanguka. Unajua ujana, eh? Mtu anaweza kusema, "Ah, mi sitaki kuendelea," lakini baadaye akatafakari na akataka kurudi fanya nini? Kuendelea.
Ni kweli.
Lazima umshike mkono.
Kweli kabisa.
Lazima umshike mkono.
Katika hiyo elimu jinsi umeweza kuizungumzia ni kwamba tu umesema panahitaji ufuatiliaji ndio ili tukaweza kupata matokeo mazuri. Sasa labda wewe unaona katika kufuatilia ni mambo gani tunaweza yaweka ama ni nini tutaboresha pale elimu zaidi, kwa sababu bado katika elimu bado tuko na shida licha ya kwamba investment imewekwa ya kutosha, lakini bado tuko na shida. Ni sisi ndio hatuja invest right ama shida iko wapi?
Naomba nitoe mfano. Tuchukue kwamba huyu ni kijana amemaliza form 4, si ndio? Tukampeleka ama tukamsponsor kwamba anaenda kufanya plumbing. Lazima tuangalie kwa upana wake ya kwamba hata ukiangalia katika mataifa ya nje sasa hivi, unapokuwa labda plumber unapata hela nyingi sana, unapata hela nzuri ya kwamba wewe ni one of those, kwa sababu una skill fulani.
Skill.
Na tuangalie in terms ya kwamba huyu tumemweka college, na anapotoka pale college tumempatia skills, amepata skills, amemaliza. Tunamuunganisha vipi? Siongelee yale mambo ya 2 months attachment, industrial attachment yale, kwa sababu unless mfumo wake utakuwa uwe ni mzuri sana. Tunamuunganisha vipi? Kwa sababu kuna swala la CSR, corporate social responsibility. Katika haya tuna ma investors, tuna business people, kuna swala la social responsibility. Je, huyu kijana tunamuattach vipi katika yale mashirika through partnerships, hata kama ni miezi 6, ili aweze kufanya nini, kuendeleza ule ujuzi wake au pia apate ajira moja kwa Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Na kama hata hataki ajira moja kwa moja, huyu unaweza bado kuendelea na kumwezesha ya kwamba kumpatia business skills, kumpeleka through training, entrepreneurship, business skills, kufanya planning na kumsaidia aingie mtandaoni afanye registration ya kampuni yake au aungane na wenzake wafungue consortium ya pamoja na kufungua na kuanza kutafuta vitenda vidogo vidogo. Hilo linawezekana.
Okay. Kwa hivyo vijana ni kwamba tu watakaofikiria hizi skills na mawazo mapana, economically Wanajengeka.
Na lazima uwe na mawazo mapana. Kila kitu kinajengeka. Hamna kitu impossible.
Sasa ukiangalia hapo hapo katika education, kuna kitu umesema kwamba pesa zinakuja nyingi katika constituency through NGCDF fund. Sasa hizi pesa mara nyingi mwananchi wa kawaida, labda Steve anaweza jua kwa sababu katika mitandao atajua labda tumepokea milioni hizi, zimetumika hivi, lakini kuna yule mtu ako kule hana access to information. Utakapokuwa mbunge katika swala la accountability, labda unaona utalihandle vipi watu wajue rasilimali hii imetumika hivi na hapa ni hivi, ule uwazi utauwezeshaje? Maana imekuwa ni changamoto sana.
Okay, I think hiyo ni, that's a very good question, eh? Na cha kwanza lazima uwajibike, sio ni kiongozi bwana, lazima uwajibike. Cha kwanza tuanze kidijitali kwanza, kabla hatujaingia mashinani huko, si ndio?
Website, lazima uupdate website yako bwana, iwe current, na lazima uweke all the information ambayo lazima iwe easily accessible.
Easily accessible.
Easy accessible. Kwamba hela ngapi imepatikana, pesa hii hivi, tenda zinaonekana, watu wameomba, zinakuwa na, yaani tunafanya zile governance, vitu vya kawaida. Mashinani huku kama kuna project, kwa sababu mimi ninaamini kuna ile constitutional mandate ya kwamba wewe kama mbunge lazima uite baraza la wananchi.
Hizo public participation.
Public participation. Lazima uite baraza la wananchi ya kwamba kusema, "Bwana, sasa hivi tunaelekea upande wa kubudget, kipaumbele chako, keyword, kipaumbele yenu ni nini? Mzungumze, mchambue, mfanye planning," si ndio? Kwa hiyo ule ushirikishaji watajua kabisa kwamba sawa, tumekuwa allocated kitu fulani, alafu lazima tena urudi kusema tumepata approval hii, kiasi hiki, na hapa kipaumbele ni moja, kama ni maji, kama ni elimu, kama sijui ni nini. Lazima ifanyike. Unaelewa? Implementation. Leo umeleta contractor, si ndio? Contractor labda lazima atambulishwe kwa wakazi ya kwamba huyu ndo contractor, kwamba Cosmos ndo nani? Contractor anajenga barabara. Ili vijana, kwa sababu katiba inasema project inaingia katika ile maeneo, wakazi wa yale maeneo 70% lazima wapate ajira.
Wao ndo priority kwanza, local pale.
wao ndo priority Kabisa. Wao ndo priority. Sasa wewe huwezi kwenda kuchukua mabasi ukabeba watu ukawaleta, et cetera. Of course unaweza, lakini ikiwa wameshindwa kazi wale vijana.
Wale wa pale wameshindwa.
Wale wameshindwa kazi.
And do you believe vijana wa Taveta labda kuna kazi hawawezi fanya?
I believe wanaweza. Hakuna mtu ambaye hawezi fanya kazi. Youth wa Taveta lazima tuwashike mkono kwa kweli. Lazima tuwashike mikono kwa sababu unemployment is real, hatuwezi kuifumbia macho. Umeelewa, eh? Lazima tuwashike mkono, lazima tuwafumbue, lazima tuwamentor. In fact, nilikuwa nimeoffer yeyote ambaye anataka niwafanyie career development sessions, nini sessions, mimi niko tayari. Haina tatizo, umeelewa? Kwa hiyo lazima tuwashike mkono kwa sababu uwezo wanao, kusoma wamesoma kadri ya uwezo wao. Umeelewa, eh? Na lazima tuwawezeshe. Naposema kuwezesha, empowerment, sisemi kuwezesha kumpatia mtu omena ya kula lunch alafu ndo imeisha hiyo. Hapana. Empowerment kawaida ni kwamba umemwezesha huyu mtu kwa kumpatia either skill ili kesho aweze kujitegemea.
Au umpatie skill ajitegemee.
Ajitegemee.
Sio cha leo peke yake.
Si ati cha leo nikupatie shilingi 1,000 uvuke boda ukatajirishe kule, ukirudi asubuhi huna nini? Huna kitu. Lazima tufanye empowerment ambayo ina matokeo. Empowerment ina matokeo. Kwa hivyo kijana Kitaveta anaweza. Yani anaweza kabisa. Yani, wakati mwingine unasema, unaona kwamba kuna tatizo, utakubaliana nami kuna tatizo la drugs, alcoholism.
Yes.
Hatuwezi kuwanyoshea vidole. Haiwezekani. Hatuwezi kuwanyoshea vidole. Lazima tukae nao chini, tuwaelewe. Tuelewe helplessness yao, kwa nini wamefika pale walipofika, na watatokaje, kwa sababu wao wenyewe pia lazima wawe tayari kutoka pale walipotoka.
They need to accept There's a problem.
pale walipo. Ya kwamba they need to accept there's a problem, tunatokaje hapa? Kwenda nini? Kwenda mbele.
Ukiangalia hapa Taveta, kuna mambo ya infrastructure ambayo yanafaa kufanywa. Now that tumesema this is a border town, na kuna standard inafaa kuwa nayo. Na ukazungumzia mambo ya dry port ambayo yataleta kuajiri watu. Ukazungumzia infrastructure tofauti tofauti kama airport ambayo pia itafungua some opportunities now that we have tourism potential. Ni mambo gani mengine katika infrastructure unafeel kwamba yatainua viwango vya Taveta, hasa ukiwa kama mbunge utaweza kuvifanya?
Aha.
Tuangalie hizi barabara tu zetu hizi. Nitoe example moja ya kama barabara ya Madarasani, si ndio? Ile ambayo inatupeleka boda huko na inatumika sana.
Napitisha mizigo mingi sana pale.
Ehe, sana tu. Sasa ile kwa mawazo yangu ingetakiwa iwe angalau hata kama standard ya cabro. Na pia hiyo ni opportunity ya ajira kwa vijana. Naposema empowerment, kijana kama huyu kuna mashine za kutengeneza cabros zipo. Unawaletea walimu wanajifunza kutengeneza cabro, unawezesha angalau kwa kuanzia mifuko mitano sita ya sementi, mchanga, wanatengeza zile cabro, cabro zile wanauzia ili watengeze zile nini?
Barabara zao.
Barabara zao.
Pesa inazunguka.
Pesa inazunguka pale. Hilo lazima tulitafakari. Sio lazima tutumie millions and millions, ni kwamba tunao vijana, rasilimali tunayo, mchanga tunao. Kwa nini tusitengeneze cabros katika barabara zote za Taveta?
Yes, ziwe feeder road zote ziko na barabara na cabro vizuri.
ziko na Cabro vizuri.
Kwa hivyo katika hilo swala la cabro unasema kwamba cost is not an issue, ni mpangilio.
Ni mpangilio.
Na ukiangalia katika hizo hizo barabara, kuna barabara unapata inatengenezwa leo, baada ya mvua imeisha, inakuja tena inaharibika. Inaharibika tena na tena. Sasa unafikiria hilo linakuanga ni shida ni nini?
For me nadhani kama ni either ni standards, lazima tuangalie standards na kwa ufahamu wangu mdogo, standards maanake ni labda ni type ya mchanga unaotumia, kiwango labda cha lami ulichokitumia, materials pale huwa kawaida is an aspect. Au pia kuna swala la kwamba una undercut.
Undercut the budget.
Una undercut.
Kwa hiyo Inamaanisha ufuatiliaji pia unaweza kuwa
Una ufuatiliaji pia, lazima kuwe na project manager ambaye anafuatilia viwango, mtu wa quantity surveyor anafuatilia, yani lazima mambo yaende kitaalamu.
Ukija katika hapa Taveta, kumekuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana ya hospitali, ambayo hospitali, mambo ya healthcare ni county function. Na tunajua ukiwa mbunge itakuwa ni kwamba ni function ambayo iko katika county na wewe utakuwa mbunge katika national government. Sasa wewe kama mbunge ambaye ni mtu ambaye unafaa kuwa una protect interest za watu wako wa Taveta, kwa sababu wewe ni mwakilishi wa watu wa Taveta, utahandle aje swala kama hili la afya?
Aha. Mwanzo tuseme ya kwamba afya ni haki yako ya kikatiba. Yaani kupata huduma ya afya ni haki ya kikatiba. Sio favor, ni haki. Cha pili ndio ni kweli ipo chini ya county government. Na kama nilivyosema mwanzo, wewe hata ukiwa kiongozi huwezi kufanya kazi peke yako, na uko pale unapochaguliwa sio siasa tu, lazima ufanyie kazi wananchi wako. Kwa hivyo lazima tuweke siasa kando, tufanye kazi in partnership na sio na county government tu, hata na development partners. Lazima tuwa lobby hata na national government, kwa sababu wao si ndio
Ndio wanaachilia maziwa yote.
ndio Wanaachilia maziwa yote bwana. Kwa hiyo huwezi kupigana na watu, lazima ufanye kazi nao in partnership, kwa sababu lazima muwe na lengo moja ya kwamba kila Mkenya awe na afya kama inavyotakikana katika nini, katika katiba. Tuangalie current situation, si ndio? Taveta ni level 4 hospital, lakini level 4 hospital kwa magazeti tu, kwa kuandika.
Kwa ground ni vitu ingine.
On the ground, sijui tuseme nini, kwamba inasikitisha.
It's a sad situation.
Kwa kweli Inasikitisha, na wenye kusuffer ni mwananchi. Mwenye kusuffer ni yule mama mjamzito. Nikupatie example, juzi, jana tu naambiwa mtu kwa sababu ana complication, alitakiwa kufanya operation and all that, hata kliniki yake anatoka anaenda mpaka Voi. Clinic tu.
Vuka Tsavo mpaka Voi.
Mpaka Voi. Na juzi amefanyiwa operation, amepata mtoto.
Mungu amemjalia. Kwa nini tunafikia hapo? Na hii ni level 4 Hospital.
hospital.
Wakati mwingine tunakuwa forced kwenda KCMC Tanzania kwa huduma aidha za upasuaji, hata x-ray, wakati mwingine. Kwa nini tufikie hapo? Kwa hiyo mimi ningependa kufanya kazi ya kwamba pale kama ni stahiki ya Taveta, basi wananchi wa Taveta wapate stahiki yao. Tuweke siasa nini? Siasa kando, kwa sababu mimi jukumu langu kwanza litakuwa ni kwa wananchi wa Taveta. Kwa hiyo kwa wakati huo itakuwa tukubaliane tunafanya kazi in partnership kivipi, tuna coordinate vipi ili tuweze kuimarisha health services za Taveta kwa kweli.
Kwa hivyo ni kwamba tu unajaribu kusema kwamba ikiwa ni county function haimaanishi kwamba huwezi fuatilia.
Hapana, lazima nifuatilie. Kwa sababu pia mimi ni Mkenya, si ndio? Na pia mimi natumia huduma ile ile. Lazima ufuatiliaji upe kwa sababu wote tuko accountable, yani lazima tuwe accountable.
Na mwananchi ni ule mmoja.
Na mwananchi ni ule mmoja.
wa County na government.
Yani Hamna kitu kama hicho, lazima tuwe accountable kwa mwananchi.
Taveta imekuwa iko na makabila zaidi ya 40. Wote wanaishi hapa Taveta. Wote they have some numbers. Wote wao katika kura zao wengi ziko huku. Yaani sidhani kuna kabila utahesabu ambayo haiko Taveta. Sasa wewe utakapokuwa mbunge ama hata saa hizi, how will you ensure that people coexist katika hii sehemu ya Taveta? Kuna ile entitlement ambayo inakuwa kwamba sisi ni wa hapa, huyu ni wa kuja, huyu sijui ametoka hiyo. How will you make sure that you harmonize na watu waweze coexist vizuri?
Kwa sababu we are coexisting and we are coexisting. We are coexisting. Kuna amani, people are coexisting. Kuna intermarriages. These things are happening, si ndio? Tuanze na historia ya Taveta. Historia ya Taveta imeanza 300 years ago. Haijaanza wakati wa World War. Imeanza over 300 years ago. Na Taveta ndo ilikuwa, unajua zamani kulikuwa zile kama caravans za biashara, watu wanasimama wanafanya biashara, wanaenda. Kwa hivyo historia ipo. Ndio wakoloni walipokuja sasa, kabla vita vya kwanza, walikuja kabla vita vya kwanza, around 1895 hapo. Na pale kulikuwa na hawa indigenous ndo walikuwepo, ambao ndo Wataveta wenyewe. Na tulikuwa na viongozi jasiri. Kulikuwa na machifu, mmoja kwa anaitwa Chief Simba, mwingine sijui kama nakumbuka ni Sagurani.
Sagurani.
Na wale walicoexist na wale wazungu, lakini kwa kuheshimiana ya kwamba tuna coexist, tunaishi, lakini jadi, mila na desturi za Wataveta zinabaki pale pale. For example, ni kama leo nchi nzima Kenya, Kenya na makabila mengi tu, lakini leo ukienda kama kwa Wamunyoro ana mila na desturi na historia yake. Kweli uongo?
Kweli.
Huwezi kuifuta. Hiyo ipo. Kwa sababu yule ndo indigenous. Tupende Tusipende.
Tusipende.
Kwa hiyo wakaendelea, ndo ile World War ikaja, ikarudi, lakini bado Taveta ika open up kwa settlers ambao wanakuja kutoka makabila tofauti tofauti, ambapo wapo na wame coexist, wamefanya intermarriages, wanafanya biashara, wanaishi, watoto wao wamezaliwa hapa, na ni Wataveta. Kwa sababu wewe kama una nia njema na Taveta, Maana yake ni kwamba unafanya biashara hapa.
Yes.
Wewe una nia njema na Taveta. Ni kwamba wewe unalelea watoto wako hapa. Una nia njema na nani?
Na Taveta.
Na Wataveta. Si ndio? Kila kitu ni kwamba wewe uko Taveta, kila kitu unafanya. Wewe ni mkazi wa Taveta, wewe ni mwananchi wa Taveta, meaning wewe ni Mtaveta. Tatizo liko wapi? Kwa hiyo nadhani hii dhana ya kusema, alafu unajua kuna dhana, tuangalie swala la dhana nyingine labda kwa sababu swala la ardhi pia, si ndio? Kuna wale ambao wamekuja wamenunua kihalali, Willing buyer, willing seller.
Willing buyer, willing seller. Okay.
Unamnyoshea vipi kidole? Na ni willing buyer, willing seller. Eh? Kuna wale ambao wamekuja lakini hamna ile willing buyer, willing seller. Lakini akaja Akasettle mahali na labda ni mahali ya mtu fulani, si ndio?
Akaja akasettle tu mahali.
Kuna sheria, lazima sheria Ifuate mkondo wake.
ifuate mkondo.
Where is the problem? Kuna yule indigenous, lakini indigenous pia lazima aheshimiwe. Leo huyu Mtaveta akitoka akienda Kisumu, lazima aheshimu mila, taratibu, uongozi wa ile jamii.
Kweli.
Kweli uongo?
Kweli.
Sasa nieleze, kuna tatizo kweli la coexistence? Hamna bwana.
No problem.
Hamna.
Kwa hivyo ni kwamba tu wanapo coexist, lakini kuna ile tu, kuna boundary fulani katika masuala ya uongozi.
Mi nadhani hiyo ni siasa. Acha nikwambie, yani hiyo ni siasa, kwa sababu nadhani tuna matatizo mengi sana. Tuna matatizo ya elimu, tuna matatizo ya maji, eh? Sasa hivi kama nimetoka huko kwa baba hamna maji, eh? Sijui umeelewa. Tuna matatizo ya vijana hawana ajira, eh? Kuna matatizo ya alcohol, eh? Tuna matatizo mengi sana. Kweli tutaanza kuanza kusema we are not coexisting? Eh? Haiwezekani. Nafikiri haya maswala huwa yanaibuka wakati siasa ziko, pressure imefanya nini? Pressure imepanda juu. Kwa hivyo mimi kama mwananchi lazima nijitafakari, kwa sababu hata tukipima DNA hapa, sisi ni Bantu bwana. Tumefanya intermarriages, tumemove pale na pale, na pia Kenya ina katiba. Wewe una right ya kuishi sehemu yoyote.
Yes.
Bora unaishi kwa heshima, unaishi kihalali, na una uwezo na unachangia katika uchumi wa lile Ile eneo.
eneo.
Kwa hivyo hamna tatizo. Kwa hivyo nadhani ukisikia mwanasiasa yoyote anapokuza, anasimama kabisa anasema, yani ume raise issue, labda ni valid issue ya kwamba shamba langu labda limevamiwa. Hiyo ni valid issue. Sasa wewe leo huwezi kugeuka ukamwambia wewe ni mkabila. Sijui umeelewa, eh? Ni kwamba hutaki kuwa accountable na ile issue ambayo imekuwa raised.
Yes.
Lazima udeal na hoja. Sio ku raise emotions za watu kwa vitu ambavyo havipo. Ni kwamba lazima uangalie ile hoja na watu lazima waitwe, washirikiane, waongee kwa uwazi. Hata kama ni kusema, kwa nini tusiwe na jukwaa la about land issues? Ama hao unaosema kwamba kwa nini hatu coexist? Nadhani ukifanya facilitate utakuta hamna kitu kama hicho. Watu wanafanya nini? Watu wana coexist.
Wana coexist.
Watu wana coexist.
Ni siasa tu ya shamba hapa kidogo.
Siasa, huwezi kusema ni kidogo, inaweza ni kuwa ni kubwa, lakini tunazungumza. Mazungumzo, tunasikilizana, yani kwamba ninachoongea mimi unanielewa, na mimi je pia nifanye nini? Nikuelewe. Pale mazungumzo yanaweza kumaliza, basi tuyamalize. Kama sivyo, basi sheria ifanye nini? Ichukue mkondo wake. Watu wawajibishwe.
Okay. Nikija katika swali tu, wewe ni mwanamke ambaye umeamua kuingia katika siasa na kuchukua the elective seat. Labda Hapa Kenya tu ama hata duniani, ni yupi kiongozi ambaye huwa unasema, yani huwa anakuinspire tu in any way? Kiongozi tu labda umemtazama tu, awe ni wa wapi na kwa nini?
Interesting question. Wa kisiasa?
Wa kisiasa. Maybe you've looked up to them, penda tu vile wanafanya mambo yao. Who would that be person?
Mi nadhani sio mmoja. Siwezi kusema kwa sababu kila mmoja ana trait fulani, kwa hivyo lazima uchukue, yani ustudy trait.
Wawili bora.
Eh?
Wawili bora.
Ati wawili, wawili bora. I think wa kwanza kabisa for me na wale wa kimataifa, so unasema wa kimataifa, viongozi wa kimataifa.
Yes.
Winnie Mandela.
Winnie Mandela.
Winnie Mandela. Winnie Mandela.
Why Winnie?
Kwangu mimi Winnie ni kwamba yule ni mwanamke jasiri, eh? Ni mwanamke ambaye alisimama wakati mume wake yupo gerezani na alisimama against the racist government and she won, hata kama hawakuja kumrecognize baadaye, lakini ukiangalia biography yake, alipitia mambo makubwa mazito kama mwanamke.
Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye pia hiyo mori na nini umelearn sana, imekuinspire kutoka kwake.
Sio kula, hamna. So umesema kwamba ni watu gani ambao nimewasoma, eh?
Yes. Kuna mwingine?
Yule alikuwa anaitwa nani? Ni Ellen Johnson. Yule alikuwa rais wa Liberia.
Ellen Johnson. Wa Liberia.
Mwanzo alikuwa ni freedom fighter.
Yes. Na akaenda akakaa pale kwa muda wake.
Na akaja akakaa pale, ni kwamba aliweza.
So you believe that women can in any position, doesn't matter?
No, it doesn't matter. Unajua, tukianza, ndio hiyo nasema tunaweza kuweka matabaka ya kwamba kama hiyo wakuja wa hapa ni hiyo men, women. Nadhani kila mtu anaweza. It's a question ya kwamba it's a decision that you have to take, ya kwamba kama yule anaweza, kwa nini mimi nisiweze? Ni kitu gani ambacho cha ajabu sana kwa kweli? Kila mtu anaweza. Kila mtu anaweza.
Okay. Sasa
hata wewe unaweza.
Inshallah. Sasa nataka ukiangalia hii kamera hapa, uweze kuongea na watu wa Taveta. Uweze, kama ni kuwaomba kura waombe, kama ni kuna jambo ungependa kuambia, waambie, tunapoelekea kumalizia interview.
Yaani binafsi mimi najua kwamba ile safari nimechukua sio safari rahisi. Ni safari ngumu, lakini pia ni safari ya matumaini. Na lazima sasa hivi wote kama jamii ya Taveta tuanze kujitafakari ya kwamba tumetoka wapi, tumepiga hatua zipi ambazo ni hatua kubwa tu nzuri, hata viongozi waliopita wamefanya kazi kubwa, na niwapongeze. Lakini pale tumefika, tunataka tuelekee wapi? Na pia tunataka vizazi vyetu either vitusifu au vije vitulaumu kwa maamuzi ambayo tunayoyachukua. Mimi sisemi ya kwamba mimi ndio bora kuliko mwingine. Hapana. Mimi ninachosema ni kwamba lazima tuwe na uongozi tofauti, uongozi wa matokeo, uongozi wa uwajibikaji, na uongozi ambao unathamini kesho yake. Lazima, yani lazima tujitafakari kwa hilo. Hiyo ndio mimi nawaomba sana kama wewe ni mkazi wa Taveta. Na pia jambo lingine, lazima tuwe na umoja, kwa sababu umoja wetu ndio utatupatia sisi sauti. Sauti tutakapoanza kudai stahiki yetu. Bila umoja hatuwezi kupata nini? Stahiki yetu kama Jamii ya Taveta. Na umoja huo huo ndio itakuja kutupatia haki. Haki ya kila kitu ambacho tutakachodai. Kwa hiyo kwa kweli kwa hayo yaani sitaki kuzungumza mengi, ni kwamba hii ni Taveta, ni yetu sote. Haijalishi dini, haijalishi kabila, haijalishi wewe ni mzee, wewe ni kijana, ni kwamba lazima tudumishe amani, umoja, upendo, lakini muhimu zaidi lazima tuheshimiane. Lazima tuheshimiane wote pale tulipotoka, na sisi ni wakina nani. Hiyo lazima, kwa sababu bila heshima hatuwezi kufanya nini? Kusonga mbele. Kwa hivyo asanteni sana. Na mimi sio mtu wa ahadi, ila ni mtu wa matokeo kama nilivyosema. Kwa hiyo kwa uwezo wangu ule mimi najua uwezo wangu kama mwanamke, kama mama, kama mwananchi. Uwezo nao, ujasiri nao, na najua kwamba tutapiga hatua 10 mbele zaidi. Asanteni sana na Mungu abariki, Mungu aibariki Taveta, Mungu aibariki Kenya.
Asante sana kwa kutupokea hapa vizuri. Yamekuwa ni mapokezi mazuri, na pia asante sana kwa kushare na sisi na kuambia watu wa Taveta yale matamanio ambayo uko nayo kwa ajili ya watu wa Taveta. Naam, mtazamaji, hii imekuwa ni mazungumzo naye si mwingine ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ubunge ifikapo uchaguzi wa mwaka ujao, ambaye ni Philisia Kamchuru Mnene. Ameweza kuambia matamanio yake ambayo ako nayo, mmeweza kumsikiliza, na uchaguzi na maamuzi mtayafanya nyinyi. Yangu tu ni kuwashukuru wale ambao mmefuatilia katika kipindi chetu cha Cosmos Connect. Mzidi kutusupport, muende pale katika Facebook muweze kusubscribe, muende pale katika YouTube subscribe, muende katika TikTok subscribe. The moment unakuwa unafuatilia pale, tunapoweka kitu chochote unaweza kukipata kwa haraka zaidi. Sasa nimeshukuru sana mheshimiwa, na nimependa sana hii mandhari yako.
For your health.
Inaboresha sana hii. Sasa naona umeziweka nyingi kabisa, na by the way tunda ni very expensive. Yeah, kwa naangalia ni very expensive. Ah, very nice. Nice. Na hapa uko na minazi hapa.
Ipo minazi.
Hii iko na miaka mingapi?
Mwaka wa 3 huo.
Hii ni malimao hii ama ni machungwa hii?
Ah, ni malimao.
Okay.
Yako nimepanda karibu 100 hapo.
Ndio naona ni mengi sana. Inamaanisha
Upande huo tumeanza kupanda ndimu.
Na hii pia ni hii ndio ndimu hii.
Hii ni ndimu.
Sasa inaonekana wewe kwa mambo ya kilimo unapenda sana. Ama Napenda miti.
miti, napenda miti.
Sasa hii tayari imeshaanza kuzaa ama?
Ah, bado. Hii unajua ni ile ya asili kabisa.
Okay.
Kwa hiyo inachukua kama miaka 5, 6. Sasa hivi ni mwaka wa 4.
Ah, very good.
Na unajua pia kama tulivyosema maji ni changamoto.
Maji imekuwa tabu.
Maji imekuwa tabu kidogo.
Okay.